Mtazamaji wa Habari Maalum TV, mimi niko hapa Mwanga mkoani Kigoma ambapo kunafanyika kongamano kubwa sana la kanda ya magharibi kupitia kanisa la FPCT, kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania. Wanafanya semina kwa ajili ya wachungaji ama watumishi wa Mungu ambao wanachunga makanisa kwa ukanda huu wa magharibi ambapo unayakutanisha majimbo ya Kibondo, Kasulu pamoja na hapa Kigoma mjini. Hapa ni kanisa la FPCT Mwanga ambapo semina itaanza siku ya Jumanne mpaka Ijumaa na itawakutanisha wachungaji wote wa ukanda huu wa Kigoma ambapo nimekutajia majimbo ya Kasulu, Kigoma pamoja na Kibondo watakutana hapa, na mnenaji kwenye semina hii atakuwa ni Askofu Mkuu wa FPCT Mchungaji Steven Mulenga pamoja na Katibu Mkuu wa FPCT Mchungaji George Mwita, lakini pia kuna walimu wengine watapata nafasi ya kuhudumu katika semina hii. Nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa jimbo la Kigoma ambaye yeye ni mwenyeji wa semina hii, na hiki ndicho ambacho anacho cha kuzungumza.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ninayo sasa. Tuna mkutano wa kongamano kwa kanda hii ya Kigoma, na ninaeleza hapa ni mchungaji kiongozi, lakini pia ni katibu wa jimbo la Kigoma. Tunatazamia kuanza hapo kesho. Namshukuru Mungu, wachungaji wamekwisha kufika. Tuna katika majimbo haya matatu yanayounda kanda ya magharibi, tuna jimbo la Kigoma, jimbo la Kasulu pamoja na jimbo la Kibondo. Na tunatazamia wachungaji kufika 42, wachungaji viongozi tu, kwa maana ambao hao watashiriki, ingawa ni pamoja na wachungaji wengine wa maparishi pamoja na wachungaji wa matawi. Na tazamia kwamba Mungu atatubariki katika semina au kongamano hili ambalo hapo kesho litaanza, na tunaanza kwa tarehe hiyo ya 15, 16, 17 hadi 18 mwezi huu wa 8. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu sasa tulitazamia hiyo na kwamba sasa tunakwenda kuanza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Naam, tuko hapa na tumepata nafasi pia ya kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao tayari kimsingi wameshafika hapa na wako tayari kwa ajili ya semina ambayo inaanza kesho Jumanne kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili za jioni, na hiki ndicho ambacho wanacho kwa habari ya semina ambayo inaanza.
Majina yangu naitwa Fadhili Alfred, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Jerusalem Magela Bangwe. Katika semina hii ambayo inaanza kesho tarehe 15 hadi tarehe 18, nina matumaini makubwa sana kwamba kuna kitu kizuri kukipokea kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa, akiwemo mchungaji na askofu mkuu wa FPCT Steve Mulenga ambaye ameshaingia sasa Kigoma kwa ajili ya huduma nzuri ya semina na waandamizi wake. Kwa nina matumaini makubwa sana kwamba kupitia semina hii na kongamano hili la wachungaji kuna kitu cha ziada nitaenda kupata cha kiroho, kiufahamu na kutambua mambo mazuri ya kiroho katika huduma yangu ninayoifanya ya kumtumikia Mungu.
Majina yangu naitwa Pastor Charles Joseph, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Kalalangabo ambalo ni tawi la parish ya Kibirizi. Kwenye semina inayoanza kesho tarehe 15 mpaka tarehe 18 ambayo itahudumiwa na askofu mkuu pamoja na walimu wengine watakaokuwa nao, natarajia kupata mwamko mwingine mpya katika utumishi wetu na hasa ngazi ya kichungaji. Tuna matarajio makubwa kwamba tutaboreshwa, tunaenda kuboreshwa zaidi katika huduma yetu ya kichungaji.
Naam, kutoka hapa Mwanga Kigoma, Habari Maalum TV itakuwa inakuletea chochote kile ambacho kitakuwa kikifanyika hapa kwenye semina ya watumishi. Umetoka kuwasikiliza vile ambavyo wamezungumza na utayari wao kwa ajili ya semina ambayo askofu mkuu pamoja na katibu mkuu wa kanisa hili la FPCT watakuwa wakiongoza hapa Mwanga Kigoma mjini. Mimi ni Geoff Mulenga, lakini usiache kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, tunafahamika kama Habari Maalum TV. Matangazo haya yatakuwa moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye TV yako. Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia kutoka hapa Kigoma mjini.